Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa no subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia mtu wangu bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Iba unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, akienda kulitafuta kombe lingine la tano msimu huu. Unafahamu kwamba mnyama Simba yupo nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, anazidi kupanda kweli kweli kwa kasi ya 4G. Unafahamu kwamba sasa hivi Simba, Yanga ndio anaongoza ligi kuu Tanzania bara, lakini mashabiki wa klabu ya Simba leo hii walikuwa uwanjani wanasema kwamba kutangulia kwa Yanga kwenyewe hawakumtishi, bali unajua kwamba Yanga kuna sehemu atakwenda kukwama na mwisho wa siku wenyewe watapita na ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Sasa ukiachana na hivyo, unafahamu kwamba wekundu wa Msimbazi leo hii walikuwa uwanjani wakiweza kucheza dhidi ya Coastal Union, walikuwa pale Tanga na Coastal walikuwa ni mwenyeji wa mchezo huo, mchezo ambao umeweza kupigwa majira ya saa 10 na kuweza kutamatika huku Simba akiondoka na ushindi wa bao 2-1. Sasa mimi kutoka Winner Media nimeweza kusogezea msimamo wa ligi kuu Tanzania bara uweze kujua mnyama Simba anashika nafasi ipi kwenye kombe hili la ligi kuu Tanzania bara. Ukiachana na hivyo, mtu wa kwanza tunaanza na nafasi ya 4 ambao hawa wanajua kwamba wanashiriki kombe la shirikisho msimu ujao kama endapo akiweza kubaki katika nafasi hizi. Namba 4 anashika Namungo akiwa na jumla ya alama 26, amecheza michezo 19. Nafasi ya tatu inashikiliwa na Azam ana michezo 19 akiwa na alama 28. Nafasi ya pili inashikiliwa na mnyama Simba akiwa na alama 30, akiwa na alama 40 akiwa amecheza jumla michezo 18, bado na mchezo mmoja mkononi, huku nafasi ya kwanza inashikwa na Yanga akiwa na alama 51 akiwa na michezo 19. Tofauti iliyoko hapa ni tofauti ya alama 11 mpaka sasa hivi, ambapo hapa nazungumzia hawa watu, nazungumzia Yanga wenyewe wanamzidi tofauti ya alama 11. Simba anakuja kwa kasi ya 4G. Huo ndio msimamo wa ligi kuu Tanzania bara baada ya mchezo uliopigwa pale kwenye uwanja wa Coastal Union. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.